Usitamani mali isiyokuwa ya kwako. Ni shetani peke yake anaweza kutamani mali isiyokuwa ya kwake. Uongo kwetu? Biblia imekataza. Mtumishi wa Mungu hawezi akakubali kufanya dhambi hiyo. Ni Chama cha Mapinduzi peke yake wanaweza kufanya hivyo. Sasa ni kwa nini tumekuja leo hapa? Sawa sawa. Ni kwa nini tumekuja leo tunazungumza mbele ya ofisi hii ya chama? CHADEMA hapa tuna vibanda 52 halali vya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA. Tuna ukumbi mkubwa huu wa kisasa, una uwezo wa kuchukua watu zaidi ya 300. CCM hawana, maskini ya Mungu. Walijenga eneo wakasahau ukumbi, wameanza kutamani vya CHADEMA. Sawa sawa. Na mimi niseme jambo moja. Polisi mnisikilize, mpeleke salamu, kwa sababu mna wajibu wa kutusikiliza na kupeleka taarifa kwenye vikao vya ulinzi na usalama. Hapa afe punda, afe ng'ombe, afe kuku, afe kumbikumbi, afe sisimizi, jengo hili ni mali ya CHADEMA na hakuna mtu yoyote wa kupewa jambo hili. Na niwaombe viongozi wa chama hapa, mkitenga maeneo ya hii ofisi yetu, tangeni na malalo ya wapigania hii ofisi. Hatuwezi kwenda kutafuta makaburi ya kuzikwa tukipigania haki, tutazikwa hapa. Sawa sawa. Watatupiga mabomu, watatupiga risasi, hawawezi wakatuua wakatumaliza, hawawezi wakatutisha. Hii ni mali yetu. Ni sawasawa uzae mtoto wako mwenyewe, uende hospitalini ujifungue mama kwa uchungu, aje jirani aseme mtoto huyo ni wa kwake, utampa? Utampa? Sawa sawa. Sasa sikilizeni. Sasa sikilizeni. CHADEMA sisi sio malofa. CHADEMA sisi tuna akili timamu. Natuma salamu kwa mwenyekiti wa kitongoji na kijiji na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwamba CHADEMA hatuwezi tukawasumbua wakiwa kwenye utawala wao. Baada ya kumaliza utawala wao, tutawapeleka mahakamani waende wakajitetee wakiwa sio viongozi wa serikali peke yao na familia zao. Tutawapa mawakili zaidi ya 100. Kesi ya kuku tunatumia mabomu ya kivita kudili na kesi hiyo. Sawa sawa. La mwisho, naona mvua inakuja. Wale ambao watabaki kusikiliza watasikiliza, mimi nitaendelea na mkutano. Kama mnaweza mkamsaidia mtu wa vyombo na meza kufunika vitu vyake, itakuwa ni vizuri zaidi, vitu vikafunikwa. Mimi kama ninaweza nikapata namna yoyote ya kuendelea na mkutano, nitaendelea na mkutano. Labda nitoe tangazo la mwisho. Labda nitoe
Sikia hata kidogo. Hii ni salamu ya kikwetu, sio? Anairukutihuahe na wasalimia kikwetu. People's power maana yake ni nguvu ya umma. Uru khoro, sio? Nikisema khoro wewe unasema uru, sawa? Khoro! Uru! People's! Mungu awabariki sana Dareda. Leo wanajua mbunge ambaye waliweka mpira kwa pani wakakimbia karudi. Waambieni mbunge mwenye jimbo lake kaja Dareda. Peoples. Nilikuwa diwani wa kata ya Ari, ninyi mnajua. Huyu Eleutheri aliyekimbilia CCM huyu nilikuwa namfundisha kanuni huyu. Mwambieni kesho aje abishe hapa. Anaweza kazi moja, kukimbiza digidigi kule mlimani kule. Peoples. Dareda mna Shida ya maji au hakuna? Dareda tuna maji ya DMDD. Dareda maji yanafungwa mita. Dareda diwani yupo wa mchongo, hasemi chochote, anaangalia BAWASA wanakuja kufunga mita kwenye maji ambayo hawajawahi kuleta hapa. Nasema uongo? Peoples, mulizeni huyu diwani wa mchongo, kati ya Dareda, kati ya Mlima Gilau na BAWASA nani alitangulia kuwepo? Wakati DMDD inaweka maji, BAWASA walikuwa wapi? BAWASA wanawezaje kuja kufunga mita kwenye maji ambayo hawahusiki hata kidogo kisheria? Peoples, wameshindwa kuweka hata chujio la kuchuja maji. Dareda nasema uongo? Sasa naomba niwafundishe kitu kimoja. Mulizeni diwani huyu akija, najua haji. Mulizeni Dareda lini imepandishwa kuwa mji mdogo? Mimi nilikuwa diwani 2019. BAWASA wanatembea na uongo mtupu, wanasema Dareda ni mji mdogo ndio maana tunafunga mita. Ndugu zangu watu wa Dareda, BAWASA wanaingia kwenye miji midogo. Sisi huku tunadili na RUWASA, tunatengeneza mamlaka ya watumia maji, jumuiya ya watumia maji, sio hawa BAWASA. Mnanielewa? Peoples, hawa watu kuanzia mkuu wa wilaya ya hapa, mkuu wa mkoa wa hapa na BAWASA wanadili lao. Wanadili lao. Watu wa Dareda, kataeni mita, kataeni kufungiwa mita kwa nguvu zote. Hawajawahi kuleta maji, walikuwa wapi? Wanataka kuja kuchuma ambako hawajapanda. Kataeni hiyo. Peoples, wenzenu wa Ayala wakati wanapiga mayowe, ninyi Dareda mlikuwa mnasikia, sio? Na mlikuja kwenye mkutano, sio? Na tunawaambia kama BAWASA wanasema Dareda ni mji mdogo, na wanasema walipitisha Dareda kuwa mji mdogo 2019, na mimi nikiwa diwani, waambieni walete hilo gazeti la serikali lililochapisha Dareda kuwa mji mdogo, waje na mkuu wa wilaya hapa wawasomee na watuambie ni gazeti la tarehe ngapi. Peoples, hao watu ni wezi ndugu zangu. Wameletewa pesa ya maji kwa ajili ya mradi wa Ayalagaya, mradi wa hapa, wanajua wanafunga mita ili waandike ripoti waseme tumefunga mita, ule mradi ni wa kwetu. Uongo mtupu. Peoples, jambo la pili kuhusu ofisi yetu ya chama, mgeni rasmi atasema vizuri. Waambieni CCM pamoja na washirika wake wote tutawashughulikia sawa sawa. Hii ofisi ni ya kwetu, sio? Waambieni hii ofisi ni ya Chadema. Watu wa Dareda, sisi kila tunasema ilo igo agatiga tawabaki pe hotani ino inema kungatia makhumza igo aga ilo. Peoples, kataeni huu uhuni wanaofanya, kataa huu uhuni. Ofisi yetu kuanzia sasa ni ya kwetu, na Roho Mtakatifu ananisemesha, ananiambia niwafute kwenye ulimwengu wa utawala. Kuanzia mkuu wa wilaya, hao wote tunawafuta na hawatasimama popote. Nikisema mkuu wa wilaya unasema futa kwenye ulimwengu wa utawala, mkuu wa mkoa futa, diwani wao futa. Tunaanza peoples, mkuu wa wilaya ya Babati futa kwenye ulimwengu wa utawala, mkuu wa mkoa futa, diwani wao wa CCM wa Mchongo futa, yule mbunge ambaye ni bubu hawezi hata kusema chochote bungeni futa kwenye ulimwengu wa utawala. Peoples, wacha dawa iwaingie. Jambo la pili, la tatu, barabara hii mnaiona ama sio? Nyumba za watu zimevunjwa ama sio? Mbunge yule wa Michongo yuko ama sio? Watu wamevunjiwa mwaka wangapi? Barabara kwa nini haijawekwa lami hii? Yuko mwenzake mmoja anajifanya anaruka serikali kule kwake, walao wamempelekea karobo. Huyu hawezi kusema, hawezi serikali, hawezi chochote. Kataa huyu mtu. Peoples, peoples, niwaambie tu, niwaambie uongozi wa mkoa wa Manyara unajua hela hii barabara, wanajua ilipo, wanajua kwa nini wanawachelewesha watu kuwalipa fidia na wametoa nyumba zao, wanajua.
Waambieni waje hapa wajibu. Kwa nini mpaka leo wananchi hawajalipwa fidia kuhusu hii barabara ya kwenda Bashineti Mbulu vijijini mpaka Haido? Kwa nini? Waje wajibu hapa. Jambo la tatu kama si la nne, watu wa Dareda, tuna hospitali hapa, sio? Tuna hospitali, si ndio? Hali ya huduma ya hospitali ya Dareda ni mbaya kuwahi kutokea. Uongo? Na huyo diwani wa mchongo ambaye yuko hapa, halmashauri wamempa nafasi ya mwenyekiti wa kamati ya elimu, afya na maji, kipengele cha elimu, afya na maji. Afya ni hospitali ya Dareda. Ukienda hospitali kupata matibabu, kama una bima ya afya, ile bima yao ya kijanja janja, kama una ile bima unaambiwa katafute dawa nje, kuna dawa hapa hakuna. Peoples! Dareda peoples! Tunaelewana? Wanakuambia katafute dawa nje, alafu wanaleta sera feki ya afya. Niwaombe watu wa Dareda, kataeni hawa watu kuanzia leo, kataeni kuanzia yule diwani, kataeni haya mambo yao makando kando yote, waje watujibu. Jambo la mwisho kwa sababu ya muda na hali ya hewa. Peoples, kuna watumishi wa Mungu hapa, mvua tunazuia kidogo kwa muda, ama mnasemaje jamani? Ama ninyi maaskari mnasemaje? Mvua tutulize kidogo kwa muda. Peoples, watu wa Dareda, tuna mambo mengi ya kuongea na ninyi. Mimi nafahamu taratibu zote za uendeshwaji wa halmashauri ya wilaya. Mwambieni Eluteri aje atuambie hapa. Kwanza kurudi hata rudi, hilo ajue. Mwambieni aje atueleze hapa ni kwa nini BAWASA wanafunga mita, ni kwa nini yeye amekaa kimya, ni kwa nini pesa imeletwa, ye kama mwenyekiti amechukua fungu lake, amepiga mfukoni, amekaa kimya, wananchi wanafungiwa mita, ye yuko kimya. Kataeni mita pamoja na aliyeleta mita, shetani na washirika wake wote wakataeni. Peoples. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho, wakati nataka nimlete mgeni rasmi Dareda, tutakuja kufanya mkutano zaidi ya huu kwenye vijiji na vitongoji. Ninyi mnajua, sio? Ofisi hii ni mali, hii ofisi wala msiwazi, hii ni mali yetu. Jambo la mwisho ni washukuru hao ambao wamejitahidi kuonesha upendo, wakatusafishia wakijua baba zao tunakuja kufanya mkutano hapa, wakakimbia kimbia na mkurugenzi wao, si na mkuu wa wilaya, wakafeka hapa. Mungu awabariki sana, waongezee hiyo roho. Wenye ofisi yetu tumerudi, tumeona juhudi zenu za kutusaidia kusafisha, tutawakumbuka walau kidogo tukichukua dola kwamba mlitusaidiaga Dareda kufeka eneo letu. Weka mkono hapa, weka mkono hapa tuagane. Weka mkono hapa, weka mkono hapa. Nikisema CCM tunawafuta, sio? CCM futa, futa, futa kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikukaribishe kwenye jukwaa uongee na wananchi wa Dareda, kata ya Dareda, jimbo la Babati vijijini. Wana mengi ya kusikia kutoka kwako.